In Matthew chapter 3, from verse 1 to verse 12, basically we are talking about the forerunner of the king. Unajua mfalme sio mtu tu wa kawaida, kuna watangulizi ambayo wanafaa kumtangulia. Katika desturi ambayo watu ambao walikuwa wanajua masuala ya ufalme walikuwa wanajua ya kwamba mahali popote mfalme angalipanga kuenda, kulikuwa na watangulizi ambao wangeenda ndiposa waweze kuandaa njia. Na nilisikia hata hadithi kuhusu karne zilizopita kuhusu wafalme. Wafalme walikuwa na desturi ya kuajiri hata mtu ambaye wakati maandalizi ya chakula yalikuwa yameandaliwa, kuna yule ambaye angeonja hiyo chakula ndiposa kama kuna madhara yoyote isiweze kufikia mfalme. So angeconfirm kama hiyo chakula ni ya nzuri, huyo mtu amekula ako sawa, ndiposa mfalme anaweza pewa hiyo chakula. Ndiposa kwa sababu kulikuwa na hali ya utangulizi. So tukiangalia ufalme wa Yesu Kristo pia, jinsi ambavyo Mathayo anamleta katika injili yake, analeta kupitia a forerunner, yule ambayo alimtangulia. Na chapter 3 verse 1 to 12 inaongea kuhusu Yohana Mbatizaji, John the Baptist. Na ni huyu John the Baptist ama Yohana Mbatizaji ambayo ndio aliweza kutunikiwa jukumu ya kuandaa njia kwa ujio wa Masihi. Is the one who went ahead, who prepares the way for the Messiah. So tukiangalia ujumbe wa Yohana Mbatizaji, kwa sababu tunajiuliza ndio ni Yohana ndiye aliweza kumtangulia na kuandaa njia ndiposa Masihi aweze kukuja. Na swali ambayo tunauliza kama wachambuzi wa Biblia, tunajiuliza na alifanya kazi hiyo kwa njia gani? How was he able to prepare the way for the coming of the Messiah? Na tunaangalia ujumbe wake. Ujumbe wake ni kuhusu repent. John the Baptist alikuwa na funza repent for the kingdom of heaven is near. Repent for the kingdom of heaven is near. Hii ndio njia ambayo Yohana Mbatizaji alikuwa anaandaa watu waweze kumpokea Yesu Kristo ambayo ni mfalme. Na tukiangalia ujumbe wa Yohana Mbatizaji tunaona kuna vitu ambavyo anasisitiza. Ya kwanza, anasisitiza masuala ya toba, repentance. In other words, kupokea ufalme huu na mfalme huyu lazima tupite njia ya toba. Najua hakuna njia ingine. Njia ya toba ni kukubali ya kwamba tulikuwa tunaenda mwenendo huu, lakini tumetambua ya kwamba ni njia ya makosa. Kwa hivyo tunafanya ile about turn, ndiposa tukaweze kukutana na huyu mfalme. So tunapoangalia jinsi ambavyo John the Baptist alikuwa a forerunner, tunaweza kujiangalia sasa katika karne hii tunaposoma maandiko na tujiulize kama tuko tayari kwa ujio wa mfalme huyu. Je, are we ready? Tukiangalia posture ama hali ya moyo wetu, je, ni hali ambapo inaweza kumkubali ama imempokea Kristo, ama ni njia tofauti, ama ni tumekuwa na maisha ya toba? Have we repented so that we can be able to be ready for the reception of the Messiah? Alafu kando na hiyo, Yohana Mbatizaji pia anazungumzia masuala ya matayarisho. Mfalme hakuji tu mahali ambapo hayajaandaliwa. Kama huyu mfalme ambao tunazungumzia ambaye ni Yesu Kristo atakuja kutawala maisha yetu, lazima apate maandalizi tosha. Na kazi ya kuandaa ni jukumu yako na jukumu yangu. Tunasoma neno, tunaomba, tunafanya kazi ya Mungu ndiposa tuandae the environment ikuwe an environment that is fit for a king, ambayo inastahili mfalme aweze kukuja. So Yohana Mbatizaji alikuwa anasisitiza maandalizi inayopaswa kufanywa yafanywe, ndiposa mfalme aje aweze kuchukua nafasi yake. Alafu anaongea kuhusu hukumu pia, utakuwa ni nafasi ya hukumu, na pia masuala ya mtayarisho, readiness, the kingdom readiness. So hiyo ndio John the Baptist anazungumzia anapoandaa moyo ya watu waweze kuwa receptive to this king and the new kingdom that is happening. So tunaona jinsi ambavyo mindset ya watu inakuwa prepared. Yes, Herod ndio ako the physical king, but tunaangalia a greater kingdom that is going to supersede, itapita kwa njia kubwa au ufalme wa dunia hii. So John the Baptist is preparing that. So that's the first thing tunaona katika Matthew chapter 3, the forerunner. Lakini tunapoangalia hiyo tunazungumzia pia kuhusu la pili, the kingdom of heaven, ufalme wa mbinguni. Tukiongea kuhusu ufalme wa mbinguni ni kwa sababu Mathayo ametumia matamshi hayo mara nyingi akizungumzia ufalme wa mbinguni, na yana maana yake ni nini? Hiyo ndio swali ambayo tunajiuliza. What is the meaning of the kingdom of heaven? Maana halisi ya ufalme wa mbinguni ni utawala wa Mungu, the reign and the rule of God. So tukiongea kwamba sisi tunakuja katika ufalme wa mbingu, yale ambayo tunazungumza ni ya kwamba maisha yetu yamepelekwa mahali ambapo iko chini ya utawala ya Mungu. Na mara nyingi tunaweza angalia maisha yako iko chini ya utawala wa nani. Najua tunaangalia tu jinsi ambavyo unafanya vitu na tunaweza kumake a conclusion ya kwamba tukiangalia mwenendo ya fulani na fulani, maisha yao iko chini ya mamlaka ya mambo mengine. Watu wengine maisha yao iko chini ya mamlaka ya utamaduni wao. Wanasema mimi nimeokoka lakini mimi ni Mluya. Mimi nimeokoka lakini mimi ni Mkamba, kwa sababu kuna utawala fulani hawajatoka. Lakini tukisema sisi tuko chini ya mamlaka ya Kristo, tuko kwa ufalme wa mbinguni, inamaanisha tumejisalimisha, tumesurrender everything to the will of the King who is God. So where is the reign of God dominant in your life? Hiyo ndio swali ambayo tunaweza jiuliza. Hii utawala wa Mungu unaonekana, unadhihirishwa katika maisha yako, ama saa zingine hali yako ya utamaduni inaamka, nasema sisi wa Kisii tunajulikana tunakuanga wakali, sisi wa Kikuyu, sisi Wajaluo, kwa sababu bado haujakuwa na ufahamu bora of your identity, kwa sababu once umekuja under the reign of God, inamaanisha ya kwamba umejisalimisha chini ya mamlaka yake. Hakuna chochote ambacho kinaweza zungumza maishani mwako ambayo inapinga mamlaka ya ufalme. Asubuhi tulielezwa kuhusu ufalme. Desturi ya kifalme ni ya kwamba mfalme ako na the final say. Hakuna public participation ati sijui tunaenda tunakutana baraza alafu italetwa kwa bunge, watu wangapi wamesema hii. Katika desturi ya ufalme, yale ambayo matamshi ya mfalme inakuwa ni sheria. The word of the king becomes the law. So tukisema ya kwamba Mathayo anapoongea kuhusu the kingdom of heaven, anamaanisha kwamba ile utawala wa kiungu ambayo umeingilia historia ya dunia kupitia Kristo na unaendelea na itakuja to its climax in Revelations chapter 21 na chapter 22, ambao Biblia inasema everything ambayo ilikuwa affected na dhambi itakuwa reconciled to God. So hii ufalme wa Kristo, tuna ufalme wa mbinguni ambao tunaongea, tunazungumzia ni ufalme ambao ni ufalme wa kiroho. Ni ufalme ambao uko ni ufalme wa kiroho. Inamaanisha watu ambao wamekubali Kristo awe mfalme wa maisha yao, mwokozi wa maisha yao, wanaingizwa katika ufalme huu ambao Mungu ndio mfalme. Alafu ni ufalme pia ambayo unaashiria yale ambayo yanapaswa kutenda. Kuna moral dynamics, moral aspect of this kingdom. So ukiwa katika hii ufalme hautaendelea na tumesema kila ufalme uko na taratibu yake, iko na sheria zake.
So ukiwa katika ufalme huu inamaanisha kuna vitu unapaswa kujua ni sheria katika ufalme wa Mungu. So kuna vitu ambazo unapaswa kujua haupaswi kufanya. Kuna yale ambayo unapaswa kuyafanya. So ni the morals. So hawezi kuishi jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi duniani katika ufalme wa Herode ama ufalme wa dunia hii, na ukuje tu na unatarajia kuishi vile vile katika ufalme huu wa Mungu. Hapo sasa ndio tunakuwa na shida kidogo na watu. Tunakwaruzana mabega kidogo kwa sababu watu wengine hawataki kuambiwa wabadilike. Wanataka tu kuambiwa endelea tu hivyo venye ambavyo ulikuwa. So ukikuwa enrolled katika this kingdom, it means lazima uache mienendo na tabia, desturi ambazo zilikuwa zinazingatiwa katika ufalme ambao umeondoka. Ndiposa katika maisha yetu kama Wakristo tunaongea kuhusu maisha ambayo watu wanabadilika. Tunajialign, sio Mungu abadilike akuje kwa system yako, ni mimi ndio nibadilike niende katika mifano ama system ambayo Mungu ameweka. So kuna zile moral practices. Na the more njia gani ambayo tunajua the moral principle ya the kingdom ni kukaa katika neno la Bwana. Neno la Mungu ndio linatufunulia ya kwamba njia hii ni mbaya, njia hii ni nzuri. So tukiwa Wakristo ambayo wamepungukiwa sana na neno, utapata mara nyingi hatutajua mienendo bora ambayo tunahitajiwa kujua katika ufalme huu. Kuna mtu alikuwa anatupatia hadithi mahali ingine, anasema ikiwa tu unajua venye sisi Wakristo tunapenda Jumapili tunabeba Biblia kubwa kubwa kama hii yangu. Hebu kila mtu ainue Biblia yake. Nafikiri yangu nimevunja record. Hakuna mtu ako na kubwa kama hiyo. Wengine wako na kwa simu. So tukisema kila mtu abebe ile ukurasa, sio Biblia yote, ile ukurasa ambayo umesoma hii wiki. Unajua inaweza kuwa ni ibada ya aibu sana. Labda wewe utakuja na karatasi moja, ukurasa moja, na mwingine labda ni half, na mwingine labda ni quarter to of a page. So the most important thing ni kama tunataka kujua desturi ya ufalme huu, tuwe marafiki wa neno la Bwana. Neno la Bwana lisikue by the way, inafaa kuwa very primary. Unajua siku hizi tunasema watu wako busy. Nikitoka kazi niko na shughuli, watu hawapati nafasi ya kusoma neno la Bwana. Ilhali ndio hiyo ndio compass ambayo inaweza kutuambia naenda sawa ama nimepotea. Kama hauna neno la Mungu, unaweza kuwa umepotea, unapotea na unaendelea tu kupotea mpaka uanguke kwa shimo, because you don't have that moral compass. So in the kingdom of God ambao sisi tunazungumzia, Mungu ametupatia the compass which is the word of God. Watu wengine wanajua mambo mengine hata kushinda neno la Mungu. Watu wengine wanajua hata timu ya Arsenal. Niliona juzi watu wa Arsenal wamejaza Nairobi na wakakata keki wakasherekea. Watu wengine wanajua timu yote ya Arsenal, lakini ukiuliza mambo ya Biblia wanaanza kuchoka. Nilikuwa na shughuli, wacha niende kwingine, kwa sababu hawana muda wa Mungu, lakini wako na muda wame create for other things. Wacha Mungu atusaidie wapendwa, tuwe watu ambao watasisitiza umuhimu wa neno lake katika maisha yetu. Alafu la tatu kuhusu ufalme huu, ni ufalme ambao ni ufalme wa it's a redemptive kingdom. Inahusisha wale ambao wamekombolewa. Tulikuwa katika minyororo katika ufalme mwingine, lakini Mungu kupitia mwanawe Yesu Kristo akafanya yale ambayo yalikuwa yanahitajika, ndiposa akahakikisha kwamba tumetoka katika minyororo ule, sasa sisi ni huru, tuko katika ufalme wa Mungu. So tukiongea kuhusu ufalme huu, la nne na la mwisho ni kuhusu ni ufalme ambao uko sasa na hata ni siku za usoni. It's future and it's present. So hatusemi ya kwamba mara nyingi watu wakisema masuala ya ufalme wa mbinguni wanafikiria ni kitu ambayo iko in the future, itatendeka labda nikikufa ama kitu ikifanyika baadaye miaka zinazokuja. Lakini ufalme wa mbinguni umeanzishwa sasa. Katika John chapter 17 verse 3, Yesu Kristo anawaambia, this is the kingdom of God that you may know me, the one whom God has sent. So it's very important tujue ya kwamba tumeshaanza, sio kitu ambayo tunatarajia tu, ni kitu ambayo tumeanza. Ndiposa tunajisalimisha Chini ya mamlaka yake Kristo. Once we submit ourselves to the will of God and to the reign of God, we are already in that kingdom. So we have tunangojea tu climax ambapo Yesu Kristo atakuja na kutawala physically, but already we are already on the spiritual dynamics. Tuko already subjected, tumetoka katika ufalme wa giza, ufalme ambao ilikuwa ina minyororo zake, na sasa tuko chini ya ufalme wa Bwana. Alafu la tatu hapo ni kuhusu toba ya kweli, true repentance. Unajua mara nyingi tunaishi katika nyakati ambazo kuna hypocrisy, unafiki mkubwa. Watu wengi wako kwa makanisa wamepewa vyeo, lakini hao sio wa Mungu. Hao wako na kusudi lao, wako na agenda yao katika kanisa. Wengine wanataka mali, wengine wanataka vyeo, wengine wanataka vitu vyao ambavyo ni za kibinafsi. Ndiposa tunaona saa zingine watu wana confuse the real Christians, the real citizens of the kingdom with them that are not, because tuna lack watu ambao wako na genuine repentance, kwa sababu repentance inamaanisha sio tu kusema pole. Kusema pole ni one way, alafu the next step ni kuamua ya kwamba unabadilisha your life around. Ya sasa hiyo mabadiliko saa zingine inakuja na uzito na ugumu, ndiposa watu wengi hawataki hiyo njia, wanataka tu ile religious hypocrisy, ile unaonekana watu wanakujua wewe ni Mkristo, wanakujua unakuanga kanisani, lakini ile uhusiano na Mungu haupo. Unajua mtu anaweza kuwa kanisani anajulikana, hata tumpatie cheo kanisani, lakini Mungu anamwangalia anasema hapana, kwa sababu hana uhusiano na Mungu. Wacha isikuwe hivyo kwetu, wacha hadithi yetu iwe tofauti, ya kwamba sisi tutajulikana kwa sababu ile uhusiano, the relationship that we have with God. So religious appearance without transformation is insufficient. So unaposema ya kwamba wewe ni Mkristo, unaposema ya kwamba wewe umejisalimisha chini ya ufalme wa Mungu, in other words, umetubu dhambi zako na umeamua kumfuata Yesu, wacha ikaonekane kwa mienendo yako. Mtu mwingine alikuwa ananiambia juzi ya kwamba anasikia kizuizi yake kupokea kipaji ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anasikia watu wengi wanaongea kuhusu Roho Mtakatifu, lakini akisoma maisha yao hakuna Roho Mtakatifu hapo, ni kuongea tu na kupiga kelele pa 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 pa, lakini maisha yako bado ukitoka pale kuna masengenyo, ukitoka pale kuna wivu, kuna chuki, hayo yote. So ilikuwa ni kizuizi kwake, lakini wacha Mungu atusaidie ya kwamba mabadiliko yetu, toba yetu ikaweze kuonekana kupitia mabadiliko. Tuwe watu ambao dunia ikituona wanasema sisi hao ni tofauti, hao ni uzao wa Yesu, hao ni the inheritance of God. Bwana asifiwe. Alafu chapter 3 verse 13 to 17 tunazungumzia ubatizo wa mfalme, the baptism of a king. Sababu ni masaa ya mchana, wacha niruhusu mtu mmoja asome ndio tusilale. Chapter 3 verse 13 to 17. Alafu tuzungumze mambo matatu hapo, alafu tutaendelea the testing. Tumalize hiyo session, tuanze ile ingine. Tuko hapo chapter 3. Yes.
Verse 13. Then Jesus came from Galilee to John at the Jordan to be baptized by him. John would have prevented him, saying, "I need to be baptized by you, and do you come to me?" But Jesus answered him, "Let it be so now, For it is proper for us in this way to fulfill all righteousness." Then he consented. And when Jesus had been baptized, just as he came up from the water, suddenly the heavens were opened to him, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting on him. And a voice from heaven said, "This is my Son, the beloved, in whom I am well pleased."
Amen. Thank you. So tunaona ya kwamba Yesu Kristo ingawa hana dhambi ilimlazimu abatizwe. Na ni kwa nini Yesu Kristo hana dhambi? Ubatizo wa Yohana ilikuwa ni kuashiria kwamba sisi ni wenye dhambi, tunatoka kwa dhambi, tunaanza kufuata njia ya matunda ya toba. That was the fruits of the repentance of John the Baptist. Lakini Yesu Kristo yeye hana dhambi, lakini kwa nini anabatizwa? Kuna sababu nne. Ya kwanza ni alikuwa anataka kujihusisha ama kuidentify with humanity. The reason, number one reason of the baptism of Jesus was for him to identify with humanity. So wakati sisi tunapitia changamoto, tunaweza kuidentify with Christ because he was a man like myself. He went through temptation and he was able to overcome. That means I am also able to overcome. Mimi pia naweza kustahimili changamoto zote kwa sababu Yesu Kristo mwanadamu kama mimi aliweza kupitia changamoto haya haya na akaweza kuyastahimili. La pili, sababu la pili ya Yesu Kristo kubatizwa ilikuwa ni kutimiza haki, to fulfill all righteousness. So Jesus is baptized so that he can be able to fulfill all righteousness. Alafu la tatu ni kuanzilisha, inaugurate his ministry. Ilikuwa ni mahali ambapo huduma yake ilikuwa inaenda kuanza. It's an inauguration. Najua mtu akichaguliwa kama MP ama governor ama president, kuna ile inauguration ambao unaenda unachukua kiapo na unakuwa rais. So Yesu Kristo alikuwa katika ile mwanzo, inauguration of his ministry. Alafu la nne ni ile ishara ya kuwa mtiifu. It is the model of obedience. The baptism of Jesus inatupatia ishara kamili ya utiifu. And that is the principles of the kingdom. The principles of the kingdom is about obedience. The way you can succeed in the kingdom of God is through obedience. Without the obedience, things may not go well because God values obedience. So that is the reason why Jesus was baptized. The king has to be baptized for those particular reasons. And then there is also, in this particular episode that we have just read, we have also been introduced to the Trinity. Ambia mwenzako Trinity. Kwa sababu wakati Yesu anapobatizwa, tunaona ya kwamba Jesus, who is the second person in the Trinity, the Son, is being baptized. And then in the same particular place, we see the Spirit. Biblia inasema, and the Spirit descended upon him. And then in the same instance, tunasikia the Father speaks. In verse 17, God spoke and said, "This is my Son, in whom I am well pleased." So we see the emphasis there, the involvement of the Trinity. And this is the first time that we can be able to see it in the Gospel, in the New Testament. And we see this is a very strong doctrine, especially in the Christian faith. Tunajua kwamba hatuabudu miungu mitatu. Unajua watu wengine wanajaribu kutuweka katika group ya watu ambao wanaabudu miungu mitatu. No, sisi tunaabudu Mungu mmoja but in three persons. The first person is God the Father, the second person is God the Son, and the third person is God the Holy Spirit. So all of them are very important for us to understand because we know God sent the Son to die, and we know that when the Son was returning, alisema, I'm sending a helper, a comforter, ambayo anatusaidia. So hajatuacha kwa upweke kama yatima, ametuacha na msaidizi ambayo ni wa Roho Mtakatifu, ambaye anatusaidia kila siku katika safari yetu ya wokovu ambayo iko na milima na mabonde. Hatujaachwa katika hali ya upweke, tumeachwa katika mikono na usaidizi wa Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia kila siku kufanya kwamba ile utu wa kale unaondolewa na tunapata utu upya ambao ni wa Kristo. Alafu la mwisho katika hiyo segment ni the identity of the King. The identity of the King. Nafikiria sisi sote tuko na ile kitambulisho ambayo inatutambulisha kama wa Kenya, watu wa Jamhuri ya Kenya. So mfalme pia ako na hiyo kitambulisho ambayo inamtambulisha kama mfalme. Na unaona jinsi ambavyo Yesu Kristo anatambulishwa kama mwana wa Mungu, the Son of God. Ametambulishwa kama the beloved Son na the Spirit anointed Messiah. So all these things tunaona yanaongezea mkazo umuhimu wa ubatizo, kwa sababu ni kupitia ubatizo tumemwona Kristo, kupitia ubatizo tumemwona the Trinity, na kupitia ubatizo huu wa mfalme ndiposa tumeona kitambulisho chake halisi, yeye ni nani, na ameweza kutambulishwa kwetu kwa njia inayofaa. Alafu tukiendelea kitabu mlango wa 4, hapo ndio tunakutana na the testing of the king, majaribu ya mfalme. Mfalme lazima apitie jaribio fulani. Tukisoma verse 1 to verse 11, kuna vitu kadhaa zitatoka hapo ambavyo nataka kuzungumzia vitu vinne. Ya kwanza ni the wilderness temptation. Mara nyingi watu wameweza kupitia wilderness experience. Wilderness experience, na watu wengi hawafurahii wilderness. Hautakuwa na watu wengi. Wilderness kuna ile hali ya upweke ambao utasikia umeachwa, kwa sababu kule wilderness ni labda wanyama wanapatikana pale. So utakuwa ni mahali ambapo, na Mungu mara nyingi amepitisha watu wake katika hiyo wilderness experience, ndiposa akaweze kumold a certain character. Safari ya wana wa Israeli kutoka Egypt kwenda Canaan. Hata saa hizi ukiangalia kwa siku hizi watu kwa sababu ya teknolojia watu wanatumia masaa mawili matatu kutoka Egypt na unaweza enda hadi Israel. Lakini wakati huo kwa sababu ya hali ya teknolojia wakati huo, kusafiri kutoka Misri hadi Israeli ingechukua at most 2 weeks, na tuongeze labda wiki moja kwa sababu walikuwa na mifugo wanasafiri nayo. Lakini walichukua 40 years kwa sababu wilderness ni a place of preparation. Kabla Mungu amekukomboa kutoka kwa Misri, ndio unaweza kujipata tuko Canaan, lakini hautakuwa unajua manufaa ama njia ambayo unaweza kustahimili baraka ambazo Mungu anakupatia kule Canaan. So ndiposa hiyo wilderness is very important to mold the character. So sometimes God will pass us through the wilderness. But the good news is that He is there with us, and we should also see the end result. It is to make us better. So Jesus is led into the wilderness for testing. So aliongozwa kule jangwani ndiposa akaweze kujaribiwa. So ndiposa tunaweza kulinganisha maisha ya Kristo tena na maisha ya wana wa Israeli. Kumbuka wana wa Israeli walifail sana kule jangwani kwa sababu walikosa kumwamini Mungu, na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa iliyofanya wakachukua muda mrefu. Walisema Mungu hawezi kutupatia hiyo ardhi. Hata kizazi moja ilikuwa wiped out because of their disbelief. Lakini tukiangalia Yesu Kristo, hata kule jangwani wakati wa majaribio anadhihirisha uaminifu. Wapendwa, wacha Mungu atusaidie wakati tunapopita katika jangwa, tuwe watu ambao wanaweza kustahimili na kukua waaminifu hadi tamati. Kizazi yetu inakosa watu kama hao. Watu wanataka vitu kutoka kwa Mungu. Unajua kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu wameambiwa Kwa Mungu kuna vitu fulani. So hawajakuja kwa sababu ya uhusiano. Wameambiwa kwa Mungu utapata ndoa, utapata gari, utapata nyumba, utapata vitu. So hao wanakuja wakiwa na hiyo mentality na hiyo tarajio. Lakini the most important thing ambayo inapaswa kuwa kivutio kwetu kwa Mungu ni ile uhusiano. Ndiposa Yesu alisema ni katika Matthew chapter 6, anasema seek first the kingdom of God and all its righteousness, na hayo mengine yatakuwa ni shall be added unto you. So that should be the motivation even as we are able to move on. So when you go through the wilderness experience, I don't want you to be able to look at the wilderness. Look at God who is taking you through. Because if you look at the wilderness, you will be discouraged. Utavunjika moyo na hata utasema hakuna haja niendelee. Lakini ukimtazamia Mungu utajua kila process in life kuna kikomo. Hakuna kitu ambayo haina expiry date. Hata hiyo shida ambayo unapitia kuna wakati itakoma na utakuwa unaisimulia tu kama hadithi, na watu watakuwa wanasema hiyo ni ushuhuda. So hakuna mahali ambapo ni permanent, na tukiwa na hiyo ufahamu, for everything that we pass through, we shall be able to understand that God is just taking us. God is interested. Mungu ana interest yake kubwa ni ku mold a character in us, ndiposa tuwe watu ambao wanaweza kuishi nchi ya Kanani. So Kanani ni sio watu ambao ni waoga, sio watu ambao wana give up haraka haraka, ni watu ambao wanaweza kuona hii ni jangwa na niko na imani ya kwamba baada ya jangwa nitaweza kupokea urithi wangu, nitaweza kupokea baraka yangu. So vitu vikiwa ngumu, kuna statement inasema when the going gets tough, what happens? The tough are the ones who are going to get going. So people of the kingdom are tough people. Tunapitia vitu vigumu, lakini hatukufi moyo, tunaendelea kwa sababu tunajua hatima yetu, tunajua mahali ambapo Mungu amesema atatupeleka. So kulikuwa na majaribio tatu ambayo tunaona ya Kristo. Ya kwanza aliambiwa aweze kubadilisha stones to bread. Stone to bread. Na hii ni jaribio ambayo mara nyingi pia sisi tunapitia. Ni jaribio la kuleta what we call self gratification, ile furaha ya kibinafsi, self gratification. So mara nyingi watu wanajaribiwa kwa sababu stone ina speak of permanence. Unajua tukiona nyumba ambayo imejengwa na mawe tunasema ni permanent. Tukisema ile ya mabati tunasema semi permanent. So stone speaks of permanent. Lakini bread ni ya temporary, unakula leo, kesho tena utahitaji ingine. So mara nyingi watu wanataka kutrade what is permanent for what is temporary. Na hii ndio jaribio kizazi hii inapitia sana. Kufuraha ya muda mfupi iweze kuuza hatima yako ambayo ingekuwa ni ya milele. So mtu anajihusisha kwa mienendo ambayo zitamfurahisha kwa muda mfupi as compared to ile hatima ambayo Mungu alikuwa amemkusudia. So hiyo ilikuwa ni temptation of self gratification, ile furaha ya wakati moja tu ambayo itakoma after some time. Sijui kama hapa Matisi kuna wale wa vijana ambao walikuwa wanapenda kuvuta glue. Si umewaona huko town? Ile glue inakuletea raha ya muda mfupi tu. Hata unasikia mtu anaanza kusema mimi ndio president, na yeye tunajua yeye hana hata nyumba, yeye ni street child, kwa sababu hiyo dawa imeweza kumzungumzia ya kwamba ikamletea furaha ya muda mfupi, lakini at the end of the day atarudi back to his senses. Ah, kumbe mimi ni Peter tu, mimi sio president. Na ilikuwa ni dawa tu ambayo ilikuwa inamsimulia. So watu wengi wametrade their future, their destiny just for self gratification. Wacha Mungu akatusaidie, kwa sababu Mungu ako na hatima njema kuhusu sisi sote. Tusiwe watu ambayo watabetray that na tuweze kuuza hiyo hatima kwa sababu ya manufaa kidogo kidogo. Kuja hata kwa Wakristo, hata kwa wachungaji. Kuna wachungaji ambao wamejiuza nafsi zao kwa sababu ya furaha ya muda muda na wakasacrifice a destiny. Kuna vikundi ambavyo siku hizi watu wanaitwa, unaingia, Wanakuwa promise utapata gari, utapata mali, utajulikana, lakini in the process of that wana demand kitu kutoka kwako, wana demand the permanent, wanakupatia the temporary. So sisi to prioritize the permanent ambayo ni ile kusudi la Mungu. Wacha tukue watu ambayo wameweka their focus on the prize. Kuna prize ambayo iko mbele, so tusi betray hiyo prize kwa sababu ya a small self gratification. Jaribio la pili lilikuwa ni kuhusu kuruka from the temple, jumping from the temple. Ni jaribio ambalo linazungumzia presumption and spectacle, ile kujionyesha. Yaani tu mwana nimeanguka, mwana nimeruka na sijaanguka, hakuna kitu imefanyika, ile tu kujionyesha, lakini hatimaye hakuna kitu muhimu, kwa sababu watu usipoanguka, uanguke usipoanguka haina maana kubwa sana. So it is just a temptation of a spectacle. Na watu wengi wanapenda hiyo kujionyesha. Unajua mara nyingi tukiangalia watu wanaishi maisha ya kupendeza watu wengine, hata kando na kujiangalia kitu ambayo inanifaa. Nilikuwa naangalia mtu alikuwa na comment kwa hizi mtandao, anasema jinsi ambavyo alienda kununua dining table ingine ambayo ilikuwa ni worth 80,000. Alafu akaangalia, akaona tu ya kwamba alitumia siku mbili kama familia, alafu after hizo wakaendelea na desturi yao, wanakula kwa sofa set, wengine wanakula kwa bedroom. Sasa imekuwa tu pale kama maridadi. So alikuwa anasema jinsi akiona hiyo dining set inamhuzunisha, nakumbuka ile pesa yote ametumia na kitu ambayo imekuwa tu kama maridadi. Yeah, so mara nyingi tunataka tu maisha ambayo inafurahisha watu, lakini kujionyesha, lakini haileti manufaa yoyote kwetu. So hiyo ndio ilikuwa ni jaribio ambayo mara nyingi pia sisi tutapitia. Je, tutaangalia ile manufaa ambayo process fulani inatuletea, ama sisi tunafurahia tu ile kufurahisha watu? Alafu jaribio la tatu ni kumwabudu shetani. Ya mara nyingi watu wamefanya mbinu tofauti ndiposa wakaweze kupata mamlaka. Kwa hivyo hii ni jaribio ambayo inazungumzia mamlaka pasipo na utiifu. Watu wanataka kupata mali, watu wanataka kupata fame, kujulikana, watu wanataka kupata pesa, lakini hawataki kufuata taratibu iliyowekwa na mfalme. Je, bado hiyo utasema wewe ni katika hii ufalme? Na mfalme amesema taratibu ya kupata mali ni hii, lakini watu wengine wanataka ile inaitwa shortcut. Na nimejua watu wengi hawapendi the long, long route. Watu wanapenda shortcut sana. Kuna siku sijui kulikuwa na nini, sijui ilikuwa ni nini, barabara zilikuwa na shida jam. Yeah, so watu walikuwa wanafuata kutafuta njia mbinu ya kufika haraka. So kuna mtu alikuwa niambia alikuwa anafuata matatu akisema matatu venye wanajua barabara hawezi kosea. So akafuata matatu kwa sababu anajua vichochoro, hao ni watu ambao wametumia hii route muda mrefu. Walifuata hiyo matatu, kumbe matatu inaenda kwa nyumba ya mtu, inaenda kupark. So akajua, kumbe lazima sasa turudi tena, kwa sababu watu wanapenda shortcut, hawataki the long process. Lakini katika hii ufalme lazima tujue ya kwamba a shortcut is not always the best. Ya, kuna njia mbinu badala ambao watu wanafuata kupata kazi, mbinu badala watu wanapata kupata vyeo, kuinuliwa vyeo, ambayo sio taratibu ambayo Mungu aliweka. Lakini sisi kama wana wa ufalme wa Mungu lazima tujue ya kwamba taratibu yetu ya kuendelea, Mungu ameahidi ya kwamba atatupatia fanaka. Mara nyingi tukiongea kuhusu prosperity, watu wameharibu mpaka ikaonekana sio kitu ya Mungu. Lakini prosperity iko kwa neno la Mungu. Lakini mbinu ndio watu wengine wanaitumia ambayo sio njia inayofaa. Wanaitumia kama watu wanataka shortcut kufikia hiyo fanaka. Lakini katika desturi ya Mungu, Mungu ame lay down a process ama a procedure ambayo tunaweza kufikia baraka ambazo zimefika. So ilikuwa ni jaribio ya Yesu, kwa sababu Yesu hatimaye atakuwa ni mfalme wa wafalme. Lakini shetani anamwambia ukiniabudu mimi nitakupatia mamlaka. Unaona hayo mataifa yote nitakupa. Yesu angesahau ya kwamba kuna atapata zaidi ya hayo na mwabudu shetani, si angekosa pakubwa? So sisi pia tuwe watu ambao tunafahamu vizuri ya kwamba hatuwezi kila kitu, desturi katika hii ufalme ni desturi ya utiifu, na hivi ndio tunaweza kupata baraka kutoka kwa Bwana. So tukitumaini Mungu na tumtii, tutapata baraka. Kulikuwa na wimbo tulikuwa tunaimba zamani, nasema trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. So obedience is the only way. Utiifu ndio njia ambayo tunaweza kupata manufaa ya ufalme huu ambao tunazungumzia. Alafu la tatu tunazungumzia kuhusu ushindi wa Yesu. Yesu aliweza kushinda majaribu hayo katika mbinu gani? Yesu anapokea ushindi katika majaribu hayo kupitia maandiko. Ndiposa tunaendelea kusisitiza umuhimu wa maandiko katika maisha ya Mkristo. The only way, the weapon that you have ambayo itakupatia ushindi ni neno la Bwana. Hakuna njia ingine, kwa sababu kila mara Yesu alikuwa na jibu jaribu ambayo lililetwa kwake, alikuwa na jibu kwa kusema imeandikwa, it is written. So he could repeat time and again that it is written. In other words, alikuwa deeply soaked in the word. The people who are going to overcome, wale ambao watakuwa washindi katika karne yetu ni wale ambayo wanatawaliwa na neno la Mungu. Paulo akiombea Wakolosai anasema maombi yangu ni ya kwamba neno la Kristo liwe limewajaa sana. Let the word of Christ so richly dwell in you. So somo ambalo tunaweza kupokea hapo ni ya kwamba the faithful King, huyu Yesu Kristo ambaye ni mfalme mwaminifu, alishinda majaribu kupitia hali ya kutii neno la Mungu. Mfalme mwaminifu alishinda majaribu kupitia hali ya kuwa mtiifu kwa neno la Bwana. Na hiyo inatuzungumzia tutashinda vita ambavyo tuko navyo kwa njia gani? Kwa kutii neno la Bwana. Wacha Mungu atupatie neema ya kutii neno lake. Tusiwe tu wasikilizaji, bali tunaposikia tuwe watu ambao wanaweza kutenda yale ambayo Mungu ametuambia tukaweze kuyatenda. Na hapo ndio siri yetu ya ushindi. Alafu la nne ni kuhusu mwana mwaminifu, a faithful son. A faithful son. So tunaona ya kwamba Adamu ambaye alikuwa Adamu wa kwanza aliweza kufail. Aliambiwa asifanye hii na hii na akafanya. Tunaona jinsi hata baadaye Waisraeli waliweza kufail. Waliambiwa wasiabudu miungu mingine, sanamu, wakaweza kuabudu. Hata binadamu sisi sote tumefail mara nyingi. Katika uwezo wetu na katika utamaduni wetu tulijaribu kuishi maisha ya haki, lakini hatungeweza kuyafikia. Lakini tunaangalia Yesu Kristo, huyu mfalme mwaminifu, yeye ndiye alifaulu kwa kuishi maisha ya kutii. So anakuwa ni model kwetu, a good model for us that we can be able to follow ama kuemulate, kufuata. Kwa hiyo inamaanisha, wapendwa, tunapotamatisha hiyo session, tunasema Yesu Kristo anahitimu kuwa mtakatifu ama the righteous representative of humanity. So yeye ndio yule mwanadamu ambayo ni mwenye haki ama mtakatifu. Kwa hivyo yeye ndio tunaweza kuwa model. And tuna model our lives in the pattern of Jesus Christ. Which means tunafaa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Tunapoona jinsi ambavyo alikuwa anafanya vitu, ndiposa sisi tunatenda hivyo vile vile. Jina wa Kristo ilitokana na ushuhuda. Watu walionekana jinsi ambavyo walikuwa wanatembea, mienendo yao, matamshi yao.
Na watu wakasema wanaiga mfumo ama ni mfano wa Yesu Kristo, basi hao ni Wakristo. Wacha ikasemekane hivyo kuhusu sisi. Sisi sio Wakristo kwa sababu naitwa Mary, Mark ama Tom. Hizo ni jina za kizungu. Hizo sio ati ni jina za inatufanya tuwe Wakristo. Ukristo ni ile uhusiano na mfalme. Na mchana wa leo nauliza hiyo uhusiano, je, upo? Kwa sababu hiyo ndio itatufanya tuwe tofauti. Hiyo ndio itatufanya tuwe na ushuhuda ambayo itadhihirisha ya kwamba sisi ni tofauti. Sisi si wa ufalme wa Herode, sisi ni wa ufalme wa Yesu Kristo. Mfalme wetu ni Yesu Kristo. Je, kuna mahali ambapo unaweza simama hata watu wakiongea vitu vingine na waweze kutambua huyu sio mmoja wetu? Ni kwa sababu wanaona wewe sio wa hiyo. Sisi tunaongea kuhusu taratibu ya ufalme mwingine, na wewe unakuja na mambo yako, unasema Yesu Kristo, unasema mwana wa Mungu, unasema toba, unasema uaminifu, unasema vitu ambavyo havilainishwi na taratibu zetu. So that is our burden, that is our call. Na wacha Mungu akatusaidie hata tunapoendelea. So katika hiyo somo ya first session, wacha nitamatishe na a few things ambazo tumeona ni ya kwamba Jesus Christ is the fulfillment of scripture. Yaani yale ambayo yalisemwa kuhusu Yesu Kristo katika Agano ya Kale, Yesu Kristo anakuja kuyatimiza. He is the fulfillment of the Old Testament prophecy. So hiyo inatupatia himizo, wapendwa, ya kwamba imani yetu ya Ukristo imewekwa msingi kwa Mungu ambayo anatimiza agano yake kwa uaminifu. So our Christian faith is rooted in God's covenant faithfulness. Our Christian faith is rooted in God's covenant faithfulness. So wakati unapopitia vitu vigumu, unashindwa, how is my life going to be? I want you to be reminded that God, you are not the first person. The other people who walked with God and they are able to, walitoa ushuhuda ya uaminifu wa Mungu. Walipitia magonjwa wakaona nguvu ya Mungu ya uponyaji. Walipitia umaskini wakaona jinsi ambavyo Mungu aliweza kuwatoa katika hali duni akawaweka katika meza ya ufalme. So we can be able to see God's covenant faithfulness. So we are talking about Jesus being the true king. Jesus is the true king. Kando na viongozi wa mataifa, Yesu Kristo anatawala kwa haki. Yesu Kristo anatupatia mfumo mwingine wa uongozi, servant leadership, ambao unajitoa, kiongozi anajitoa. Tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo aliweza kutii Mungu kikamilifu. Saa zingine sisi tunaobey 50%, 60%, but Jesus Christ our model aliweza kuobey God perfectly. Alafu tunaona jinsi ambavyo Jesus is also the faithful son. Amefaulu mahali Adamu aliweza kufail. Amefaulu mahali ambapo Israel waliweza kufail. Mahali ambapo binadamu wote wa dunia walifail, Yesu Kristo aliweza kufaulu kwa sababu ya uaminifu wake. Alafu la mwisho tunaongea kuhusu ujio wa ufalme wa Kristo. Ni ujio umefika. It's already arrived. Sio kitu ambacho tunasema itakuja miaka 15, 100 years, 20, 30, 20, 40. No, it's already there. Na tunaona kupitia utawala wa kiungu, tunaona hiyo kupitia wokovu ambayo tunajivunia sasa kupitia kifo cha Yesu Kristo msalabani. Tunaiona kupitia restoration ambayo tuko nayo na pia tumaini ambayo tuko nayo ya siku zijazo. Kwa hivyo kusudi la somo letu katika hiyo eneo ilikuwa ni kusisitiza ya kwamba Kristo lazima apokelewe kama mfalme. Christ must be received as a king. So tunamaanisha Ukristo ama dini yetu ya Ukristo sio tu ya kwamba tunafurahishwa na Yesu Kristo, bali Inaashiria kwamba tumenyenyekea chini ya utawala wake. So somo letu la leo ya kwamba kupokea ufalme wa Kristo, kama kumpokea kama mfalme, inamaanisha ya kwamba unanyenyekea maisha yako chini ya utawala wake. You subject your life under his rule. Alafu pia tumejiguzia ile session tulikuwa tuna group, tuliweza kuona ya kwamba Mungu anatumia hata viumbe vidhaifu. God uses imperfect people. Kulikuwa na statement inasemaga, ukisoma hizi za kwa matatu, saa zingine wanakuwa na statement nzuri nzuri. Wanasema God does not call the perfect. What does he do? Yes, he qualifies them that he has called. Ama he perfects them that he has called. Yeah, so hiyo genealogy ya Yesu Kristo ambayo tulisoma inaonyesha ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha historia ya mtu. Watu walikuwa na kujua katika hali hii, lakini wakati umekuja into contact with the grace of God, the story of your life changes. Alafu the third thing, tunaongea kuhusu faithfulness matters, na tumesema jinsi ambavyo Yesu amekuwa ni a good illustration of obedience even in the midst of testing. Alafu tumesema the importance of scripture. Maandiko ni ya muhimu sana kwa sababu ni njia gani ambayo utashinda majaribu. So hii majaribu haiko tu ya Kristo. Sisi sote tutapitia majaribu, lakini tutashinda kwa sababu ya neno la Mungu. So knowledge of scripture, wacha Mungu akatupatie neema tuwe watu ambao wako na ufahamu bora wa neno la Mungu. Tuwe na, kwa sababu the more we know God's word, the more our faith increased. Na Biblia inasema faith comes in Romans, faith comes by hearing. And hearing what? The word of God. So the more we are accustomed, exposed to the word of God, the more we have faith. Watu watakuwa wanasema it is impossible. Wewe unasema it's possible, ni kwa sababu imani yako iko juu. Mungu ameweza kuinua imani yako kwa sababu wewe ni msomaji wa neno la Mungu. Alafu tunaongea kuhusu desturi, spiritual discipline ya kiroho, desturi ya kiroho ambayo unaweza kujifunza. Every day I will read this one hour, tasoma neno la Mungu. Na hiyo ita develop a culture in you that you are able to withstand the temptation of the devil. So wacha Mungu akatusaidie. Nataka tu transition kwa kupitia zile groups, and then we shall be able to start the next session. So group 1, kikundi ya